Tula tula dawami ya dawami, tula dawami ya dawami, tula tula dawami. Tunataka tuwe kitu kimoja, tuwe pamoja ili tuendeleze madrasa yetu, tuendeleze. Na huu ndio mwanzo. Hiki kitu kilikuwa kichwani muda mrefu na nikawa nimedhamiria kwamba lazima tukifanye kitu kama hiki. Nitoe shukurani kwa mwalimu, lakini na kwa wanafunzi. Tunaamini inshallah wataendelea, na sisi kama wazazi tuendelee kuwapa sapoti watoto wetu ili waweze kusoma vile ambavyo inavyotakikana. Elimu hii inayopatikana utotoni, kama hawa watoto waliosoma hawa, hiyo elimu waliyoipata haitoki kichwani, sababu umri wao mwingi ni umri ambao wanashika sana vitu kichwani. Kwa haya waliosoma haya sio rahisi kuwatoka kichwani. Tuendelee kuwalinda kwa sababu hawa wakiingia tena kwenye damu chafu huko, hayo yote walioyahifadhi yatapotea na watakuwa watu tu wa kawaida kama vile ambavyo hawakupita katika madrasa.
Alafu tutumie miftahu kufungua kila kitu. Nasemea kila kitu, nafikiri nimeeleza vizuri. Kuna vitu vilikuwa vimefungika, fungika, fungika. Hebu tutumie miftahu tuvifungue. Hivi mnanielewa jamani?
Sana.
Sijui kama mnanielewa.
Sana.
Naeleza vizuri eh? Na kufungua huko ni kwa ajili ya kutafuta nini? Huda. Tupate uongofu. Tutalalamika, tutalaumika mbele ya Allah kama tulijinasibu kuwa ama ni wanafunzi wa Miftah, ama ni walimu waliopita Miftah, ama ni wazazi waliokuwa na watoto Miftah, ama ni walezi waliokuwa na watoto Miftah, ama kuhusu Miftah, ama amehudhuria sherehe ya Miftah alafu akashindwa kutumia Miftah kufanya jambo jema.
Alhamdulillah Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi anabiyil ulum ikami. Amma ba'da, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumrehemu na amani mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduka ya Allah ala ni'mati at-tawfiq wa nas'aluka ya Allah al-hidayatu al-aqwam at-tariq wa nusalli wa nusallimu ala nabiyyika rasulika sayyidina Muhammad alladhi ba'athtahu lin-nasi rahmatan wa antaqatuhu bil-huda wal-hikma وعلى آله وصحبه الذين حفظوا هداه وبلغه ورآه نوره فاتبعوه الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإني وقفت أمامكم لأقدم لكم نبذة تاريخية عن المدرسة المفتاح الهدى نظرا لفقدات العديد من التذكيرات.
Baada ya shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala
لا يعرف التاريخية لإنشاء هذه المدرسة على الرغم من الجهد والاجتهاد.
na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
لا يعرف تاريخية الإنشاء هذه المدرسة على الرغم من الجهد والاجتهاد الكبير
Nimesimama hapa mbele yenu kukuleteeni history fupi ya madrasa hii ya Miftahul Huda. Hii ni kutokana na kupotea kumbukumbu nyingi.
الذي بذله شيخنا المحافظ
Haifahamiki ni tarehe gani haswa, ni tarehe gani madrasa hii ilianzishwa, licha ya jitihada kubwa ya hivi karibuni iliyofanywa na Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Mashaka Nasr Kakulukulu,
كتاب الشيخ مشاكا ابن ناصر Kakulukulu الذي يعد أيضا من اجتهاد الحافظة لهذه المدرسة
ambaye naye ni zao halisi la madrasa hii.
مع أن هذه الجهد والاجتهاد
Hata hivyo, jitihada hizo zimesaidia kuwapata maustadhi
ساعدت في العثور على الأساتذة الذين قاموا بالتدريس في هذه المدرسة القديمة تحت مؤسسها المرحوم الشيخ علي بن حسين الذي كان أول الشيخ المحافظة كاتافي عندما حصلنا منطقة كاتافي من منطقة ركوة من عام 2015 حتى عام 2018 عندما تقاعد.
Waliofundisha katika madrasa hii wakiongozwa na muasisi wake marehemu Sheikh Ali bin Hussein ambaye alikuwa ni Sheikh wa mkoa wa Katavi wa kwanza tokea tulipopata nafasi hiyo katika wilaya yetu ya Mpanda hii kutoka katika mkoa wa Rukwa. Hii ilikuwa ni tangu mwaka 2015 mpaka mwaka 2018 ulipokoma uongozi wake pindi alipostaafu Sheikh wetu huyu.
ومن الأستاذات الذين تذكرهم بالأقاليم هم الأستاذ فيروز بن حسين وعثمان بن حسين
Miongoni mwa maustadhi waliofundisha katika madrasa hii ni hawa wafuatao:
وخميس بن سعود مجوجو وحسان بن عبد الله أمير الماس ورمضان بن إبراهيم ميتا وحسان بن مبارك
Ustadh Hassan Abdallah ibn Amir Almas, lakini Ustadh Hamisi Sud almaarufu Mgojo, Ustadh Ramadhan Ibrahim Meta, Ustadh Shams Din Amir Simba, Ustadh Uthman Hussein,
ومشاك بن ناصر والشيخ سعيد محمد لينزي والشيخ عبد الله حسن كازوبا.
Ustadh Hassan bin Juma Mbaruku, Sheikh Said Mohammed Linze, Sheikh Abdullah Hassan Kazuba na Ustadh Ima Sheikh Mashaka bin Nasr Kakulukulu na wengineo.
ضيوفنا الأعزاء، لقد أخرجت هذه المدرسة العديد من الطلاب في داخل البلاد وخارجها، وهناك لديهم مواقع مختلفة في المجتمعات المحيطة بهم.
Ndugu wageni waalikwa, madrasa hii imetoa wanafunzi wengi sana walio ndani na nje ya nchi hii ya Tanzania, na huko wana nafasi mbalimbali katika jamii zinazowazunguka.
وفي هذا السياق اعتقدنا أنه سيكون من الجيد أن يكون لدينا يوم خاص للقاء وتذكر من أين ومتى ظهرت
Kwa muktadha huo basi, tuliona ni vema tukawa na siku maalum ya kumkumbuka, aidha ya kukumbuka kule madrasa yetu ilipotoka, sambamba
مدرستنا، وتذكر المدرسين والطلاب السابقين للحصول أيضا على الدعم في التطوير مدرستنا مدرسة مفتاح الهدى.
na kuwa na uungwaji mkono katika kuiendeleza na kuistawisha madrasa yetu.
وبما أنه لم يكن هناك تاريخ محدد لإنشاء هذه المدرسة، ومن خلال وراء مختلفة من أصحاب العلم ومصلحة في المدرسة، تم افتراح التاريخ حينما قام سماحة مفتي تنزانيا شيخ أبا بكر بن زبير بن علي مبانا بتعيب الشيخ مشاكا بن ناصر كقلقلي شيخا لمنطقة كاتافي
Kupatikana tarehe maalum ya uanzishwaji wa madrasa hii kupitia rai mbalimbali za watu wenye elimu na wadau wa madrasa hii, ilipendekezwa tarehe ambayo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana alipomteua Sheikh Mashaka Nasoro Kakulukulu kuwa Sheikh wa mkoa wa Katavi,
في وهو تاريخ 16 أكتوبر 2018.
nayo ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 10 2018.
كان ذلك تاريخ إنشاء المدرسة، لأنه أصبح مؤسسة الثانية الذي ناظر في أوقاته كله من أجل هذه المدرسة بعد المؤسس الأول، وهو معلمنا الراحل الشيخ علي بن حسين.
Ndio iwe tarehe ya kuanzishwa Madrasati Miftahul Huda, na hivyo yeye kuwa muasisi wa pili wa madrasa hii na kwa kuipambania nyakati zote katika hali ya uzito na wepesi, baada ya muasisi wa kwanza ambaye ni mwalimu wetu marehemu Sheikh Ali bin Hussein.
التاريخ اليوم الذي نطلف اليوم للمفتاح بمعنى مفتاح دي.
Hivyo ndivyo asili ya tarehe leo, aidha tarehe ya leo ambao tumefanya uzinduzi rasmi wa siku ya Miftahu,
وبنيابة عن جميع أعضاء المفتاحيون نود أن نشكر زملائنا الطلاب الذين كانوا في الطليعات
Miftahu Day. Leo sasa, kwa niaba ya wana Miftahul Huda wote, tunapenda kutoa shukurani, aidha kuwashukuru wanafunzi wenzetu ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wana Miftahu wanakuwa pamoja,
لضمان بقاء أعضاء المفتاحيون معا وتعرف بعضهم على بعض في الأوقات شتى وفي حال العسر واليسر، وكذلك الرقم الحركات الدينية ودنيوية في أي مكان في العالم.
wana Miftahu wanafahamiana, kusaidiana kwa shida na raha.
من هؤلاء الطلاب هم مكوندا إبراهيم Ntije, Chiku binti Said Sigela, Rabia binti Shamim Balo,
Hii ni pamoja na kusaidia harakati nyingine za kidini popote pale duniani. Wanafunzi hao ni hao wafuatao. Wa kwanza ni Mkonde Ibrahim Ntije ambaye ni mwenyekiti, lakini wa pili ni Chiku Saidi Sigela ambaye ni katibu, wa tatu Rabia Shamimu Balo mhasibu, wa nne ni Ahmed Saidi Gogo, wa tano ni Yahya Mbogo, wa sita Yahya Hussein Othman, wa saba Shabani Muhammad Sigela, wa nane Shabani Adam Songela, wa tisa Mikdad Hassan Mpishi, wa 10 Miraji Qasim Saidi, wa 11 Mrisho Musa Sigela, wa 12
Yahya Mbogo, Yahya Hussein Uthman, Shaban Muhammad Shigera, Shaban Adam Songela, Miqdad Hassan Mpishi, Miraj Qasim Said, Mrisho Musa Sigera, Hamisi Kinugwa, Sheikh Bilali Sheiban, Fatuma binti Ibrahim Ntije, Zaina binti Saif Mahsain, Zuhra binti Saif Mahsain, Safia binti Saif, Laila binti Muhammad Mchilingulo, Ruqayya binti Rashid, Zainab binti Amir Simba, Fatima binti Adam Muhammad, Nyanso binti Muhammad Mchilingulo, Safia binti Said Simba, Aziza binti Eid, Mwanahamisi binti Ramadhani Ngomeni.
Hamisi Kingwa, wa Manga, wa 13 Sheikh Bilali Sheikhan, wa 14 Hidaya Amri Muhammad, wa 15 Fatma Ibrahim Ntije, lakini wa 16 Sheikh Shaban Salum, lakini wa 17 ndugu yetu Sheikh Sadiq. Hawa ni miongoni mwa wanafunzi ambao watawakilisha wanafunzi wengine.
فها نحن كشرة المفتاح بصرف النظر عن التعرف عن بعضنا بعض، قمنا مؤسسة خاصة تحت قيادة أميرنا Nkonde bin Ibrahim Ntije.
Sisi kama wana Miftahul Huda tumeanzisha mfuko maalum chini ya kiongozi wa wanafunzi wenzetu Bwana Mkonde Ibrahim Ntije.
والأهمية الاستراتيجية تتمثل في بضع الفروخ في المناطق التي يتواجد فيها فرع مفتاحي.
Taarifa nzuri na za kipekee, wana Miftahu tumeanzisha mkakati wa kuweka matawi maeneo mbalimbali,
وحاليا حتى الآن لدينا فرع مدرستنا في منطقة الطابورة بقيادة الأستاذ أبو بكر بن سكونجي من خلال بناء خمسة فصول دراسية وهم في مرحلة جديدة كما هو موضح في الصورة.
wa kuweka matawi maeneo ambayo wana Miftahu wanapatikana. Kwa sasa tuna tawi la madrasa yetu, aidha la madrasa yetu mkoani Tabora ikiongozwa na Ustadh Bakari Sikonge kwa kujenga madrasa yenye vyumba vitano ambayo yapo kwenye hatua nzuri kama yatakavyoonekana pichani.
أتوجه أيها المستمعون الكرام شكرا والثناء إليكم بحسن إسماعكم.
Mpaka hapo kwa kupitia tafsiri ya risala hii, aidha hotuba hii, anasema mpaka hapo nawakilisha shukrani zangu za dhati kwenu nyote wasikilizaji watukufu.
هذا وبالله التوفيق.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.